Asanti, asanti SG. Vijana mpo? Wapi top shotter, top shotter, top shotter? Ala, hii timu nayo safi kabisa. So Your Excellency Rigathi Gachagua, viongozi wote ambao tuko nao hapa, vijana na warembo wa DCP. Mimi ndio naitwa Gitonga Mukunji. Ni kujituma. Si ni sawa sawa? Na pia pale bunge mbio, mimi ndio chairman wa Young Members of Parliament. Mimi ndio nimesimamia vijana wote bunge, akina Munyoro na wengine katika chama inaitwa KYPA. Na leo singekosa kufika hapa kwa sababu vijana wakitajwa, mimi natii amri na land hiyo place. Sawa sawa. Na mimi, Your Excellency, kwanza hii chama sisi tunafaa kuiachilia ikuwe ni chama ya hawa vijana. DCP party lazima ikuwe owned na vijana, then sisi mtatuambia vile tutafanya, ama ni aje? Na kwa sababu nimeona chama nyingi katika dunia, kutoka South Africa kwenda Democratic Party in the US, Youth League ya chama ndio inafaa kuwa the loudest wing katika chama yoyote. Na nimesikia mmeambiwa mkuwe loyal kwa chama, lakini tumeona chama mingi sana huku Kenya zinapima loyalty ya vijana na kuwatesa na kuwaweka kwa mahangaiko. Sasa hii chama, Your Excellency, kwa sababu wewe ulionyesha ile siku June 2024, wewe ndio ulifanya speech ya kuambia vijana ya kwamba tumewasikia, tumeona uchungu yenu, tunataka kusema uendelee kusikiza hao vijana na uendelee kuwaweka karibu. Ya pili, mimi nataka kuongea maneno ya agenda ya youth katika hii nchi yetu ya Kenya. Nilikuwa nafanya analysis, kupiga analysis kutoka ile wakati nilianza kusikia maneno ya corruption, nika realize 80% ya corruption yote yenye imekuwa katika hii nchi yetu ya Kenya imekuwa corruption yenye inaguzana na vitu ambazo zinaweza saidia vijana wetu. Kutoka ile siku tulisikia maneno ya Youth Fund imepotea, kwenda maneno ya NYS, ile ilikuwa NYS 1 na NYS 2 ya Waiguru, kukuja hii maneno hapa ya Hustler Fund, ati namba moja imechukua loan over 100 million Kenya shillings, na hiyo pesa yote inaenda kwa Kithinji. Ukweli ama ni uongo? Na huyu Kithinji, kwa sababu niko na marafiki wengi wanaitwa Kithinji, nataka tukue very specific. Tunasema Githinji wa Sugoi. Githinji wa wapi? Githinji wa wapi? Kwa sababu tuko na marafiki wengi sana wanaitwa Githinji, si ni sawa sawa? Mimi nimeona every agenda set ya the young people wa hii nchi yetu ya Kenya na hii serikali. Kwanza kampeni ile ilifanywa ilikuwa kampeni ya Hustler. Saa hizi wewe president, wale watu unafurahia sana ukiwasalimia ni dynasties, wale uliita dynasties. Ulisalimia Gideon Moi ukaoga hata na maji ya chumvi kwa sababu umefurahia sana. Hawa vijana, ile kitu unapanga ni kuwapea 1,000 ama 2,000 ati in the name of empowerment. Shetani yashindwe sana, kwa sababu huwezi tuambia empowerment ya 2000 unaenda kwa kanisa ya watu 1,000 unawapea 50 million. Wewe unatumia pesa yetu vibaya, na lazima uende. Hata wewe ukijisikiza, hata wewe utasema wewe ni one term. Si ni ukweli vijana? Kwa sababu kitu ya kwanza ni hata yeye mwenyewe ajisikizagi, yeye mwenyewe ajisikizagi. Yeye angekaa kwa TV asikie vile alisema, anaweza sema haki ya nani mimi ni one term, haki ya nani mimi ni one term.
Nimesikia siku ingine akisema ati amesema IDs zote ni free katika hii nchi yetu ya Kenya. Uongo si uongo? Ni mwongo si mwongo? Wakati katika Kenya Gazette ishawekwa ya kwamba ati uki replace ID yako you are supposed to pay 1000. Sasa swali yangu ni nini? Wewe unaongea katika watu, lakini wacheni wachanue, wacheni wachanue. Wakati Githinji wa Sugoi anasema ID ni free, aongeleshi vijana wa Kenya, anaongelesha vijana wa Somalia, akifikiria vijana wa Somalia watakuja huku wachukue kura, na hata wakichukua kura huku, hata wao watasema ni one term. Si ni kweli?
Haya, haya.
So mimi nataka kuambia vijana tuketi, tujipange, tumfanye youth wing. Na Wanjiku Thiga unafanya kazi mzuri, mpigieni makofi Wanjiku Thiga vizuri, anafanya kazi mzuri. Aendelee asiendelee? Aendelee, na ushikanishe vijana wote wa kaunti zote, vijana wote hao ndo wanang'ang'ana na mtu ya Sugoi. Na watu amekuwa akisema ya kwamba ati akipima akiangalia aoni yule mtu anashindana na yeye.
Sawa sawa.
Umesikia akisema hivyo?
Sawa sawa.
Ako na dawa yake ama dawa yake hana?
Haya,
Riggy G ni dawa yake ama si dawa yake? Watu wale wanasema ni dawa yake, ni dawa yake. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
haya, wacha.